Uhimidiwe Mungu wetu mkuu usiyekataa maombi yetu usiku na mchana, sikio lako li wazi, unajibu maombi ya wenye haki. Usikiaye maombi kwako binadamu watakuja. Maombi kwako binadamu watakuja. Kuna mambo unayotenda wewe pekee ambayo mwanadamu hawezi kamwe. Sikia Baba, tunapokuita, dhihirisha nguvu zako tunapoomba. Usikiaye maombi kwako binadamu watakuja. Maombi kwako binadamu watakuja. Umetuzungushia rehema kama ngao, kwa wingi wa fadhili zako tutakuja kukusubiri kwa kusali na kuomba pasipo kusumbuka na jambo lolote. Usikia maombi wako binadamu watakuja.
Kenya, show love to Kenya, peace, love and unity in a lovely land Kenya. Kenya is a land but we love it and protect it. Tukisikia tunajizika wenyewe. When me say respect Kenya, show love to Kenya, peace, love and unity in a lovely land Kenya. Kenya is a land but we love it and protect it. Tukisikia tunajizika wenyewe. Kina mama we, kina baba we, vijana we, akina mama we, kina baba we, vijana we, akina mama we, vijana we, vijana we. Wananchi wote, viongozi wote, tushikane mikono. Wananchi wote, viongozi wote, tushikane mikono. Wananchi wote, viongozi wote, tushikane mikono. Tujenge Kenya. Tujenge Kenya.
Twajivunia Kenya moja, nayo nayo, tusonge mbele, simama, tufurahie pamoja, tusherehekee, simama, tufurahie pamoja. Wakenya wenzangu, siku ni kwa hamu na ghamu tumesubiri mpato wetu wa nchi rais, kazi yetu sasa ni kuzidi mbele na juu, mbele na juu ni wajibu. Leo ni siku ya raha, ni shangwe na vigelegele. Mimi na wewe ni bamba tu bamba, pamoja tusherehekee. Tunasonga mbele, tufike kilele, Mungu atulinde. Twajivunia Kenya moja, nayo nayo, tusonge mbele, simama, tufurahie pamoja, tusherehekee, simama, tufurahie pamoja. Wakenya wazalendo, wapi mikono juu? Leo ni shangwe na nderemo, piga nduru. Ninavyopenda Kenya yangu nitaitunza milele, kuwajibika, kuimarisha, pamoja tusonge mbele. Kutoka kusini hadi kaskazini, mashariki, magharibi, Wakenya tuzidi kupepea. Simama, tufurahie pamoja, tusherehekee, simama, tufurahie pamoja.
Amani moja, bendera ya kwetu inapepea, mbele twasonga, bega kwa bega twatembea. It's a party Kenya tujiba. Kenya ni baba, Kenya ni mama yo.
Simama, tufurahie pamoja, tusherehekee, simama, tufurahie pamoja.
Amani rohoni, afya bora mwilini.
Kiongozi mwema mwenye maarifa, penda amani, umepewa kibali na Mungu na watu. Endelea, ni wakati wako. Viongozi wanaoingia Mwikai Bwana, tunaomba uwahifadhi daima, waongoze wakitawala nchi yetu, uwabariki Baba.
Kongole, hongera Wakenya kwa ujenzi wa taifa. Kongole, Kenya izidi kusonga mbele.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, twamshukuru Mungu sababu ya Kenya, twamshukuru Mungu sababu ya rais wetu. Kenya, imayana Kenya, engoma isida. Kenya nchi yangu ni nchi teule, amani na umoja ndiyo ngao yetu. Jehova Shalom, Mungu wa amani. Erokamano na tukora kelelini, isegwido Kenya Tanzania ngo. Anatini malo, imemero mapaka. Anatini malo, imemero mapaka. Nituoka, omothe nituoka, nituoka, kwĩra Ngai nene. Tunayo sababu ya kufurahia na kurukaruka kama vile ndama. Kenya yetu Mungu anatupenda. Kenya yetu inasonga.
Ngai wakwa na kimundo cha okonenga atene nditonga ngatho na tuikunea umecheza kama wewe Baba, na ndiposa twasema asante.
Asante Baba, Baba.
Tata weito torakobonga, Tata weito torakobonga, Abakuya bonse barakobonga, Abakenya bonse barakobonga.
Kenya
Umetenda mema kwa Wakenya wote.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tu latosha. Ukisema umetenda. Waisraeli uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo. Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata chini ya watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli, daima wewe mwema, tutaishi kwako.
Msalabani ulitufia, ulitupenda, dhambi zetu kabeba. Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona. Hakika unabariki. Oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha. Tunaimba na kusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu. Waponye. Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu. Tupone. Hakika wewe mwema. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee. Chini, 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 chini hata chini ya watu unawainua Mungu, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli, daima wewe mwema, tutaishi
Makofi yao, wapi shangwe, wapi vigelegele? Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, hao wamekuwa waimbaji wa hapa kwetu Kenya na Tanzania. Nyimbo zao ni kuombea Kenya, kukuombea na kuombea viongozi. Wapi makofi ya hao waimbaji tafadhali? Wapi nduru, wapi shangwe? Sasa nataka kualika mwenzangu Mr. Wanjohi ili atuletee our deputy president, Njamba ya Wĩra, kijana wa Mau Mau, Rigathi Gachagua. Wapi vigelegele?
Asante sana, na kwa onyesho hilo Mheshimiwa Rais, ndipo tunalikuja jamvi la kipindi chetu cha burudani. Naomba kwa heshima na unyenyekevu unikubalie sasa niweze kumwalika naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua aweze kuendelea na ratiba itakayofuata. Mheshimiwa naibu wa rais.
Thank you very much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, William Samoei Ruto, Your Excellency, the First Lady, Mama Rachel Ruto, Your Excellencies, visiting heads of state and government, Your Excellency, our retired President Uhuru Muigai Kenyatta, Your Excellency, the former First Lady, Mama Margaret Kenyatta, Honorable Chief Justice, Speakers of the National Assembly and the Senate, all protocols observed. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wow, wow, what a moment. What a day. Your Excellency, President William Ruto, my friend and brother, I want to take this opportunity to be the first one to congratulate you on being sworn in as the fifth President of the Republic of Kenya. Congratulations, my brother. You fought a hard fight. The obstacles that have been placed before you on your path to leadership were insurmountable. But because there is a God in heaven, today, an ordinary child, born by ordinary parents, brought up in an ordinary village, brought up in an ordinary way, growing up in an ordinary manner, because there is God in heaven, he is the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. An ordinary child has been sworn in as president. I want to thank the people of Kenya for their resilience and for their determination, for rejecting to be intimidated, for rejecting to be coerced, and for saying that the will of the people is supreme in this republic. Your Excellency, President William Ruto, I must tell these people the truth. Despite the fact that you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are go-getter, the journey ahead of you is not rosy. And I want to ask the people of Kenya, the way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. Your Excellency, the President, I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. Servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Your Excellency, our President, Your Excellency, our President, you have told us, and we believe you, that you shall never in your presidency use the criminal justice system to manage politics. You have told us that you'll manage politics the conventional way through persuasion and reaching out. I want to give a word on behalf of our president that you are free to criticize his government without fear of reprisal from state agencies. Your Excellency, Mr. President, as I wind up, I want to assure you of my resolve and commitment from the bottom of my heart to be available to assist you to manage the affairs of our great nation. I'll serve you with loyalty and dedication, and the job ahead of us is not a joke. I and the team behind you, we shall be available and will try to keep up with your pace. I know I am getting in shoes that are almost impossible to fill. The performance of William Ruto in his first term, when he was allowed to serve the people of Kenya, was on another level. Please, I beg the people of Kenya, I beg the people of Kenya not to measure me with the performance of William Ruto, because you might get disappointed. I'll try. I may go up to 60 or 70%, but filling the shoes of this man is no small feat. And as we move forward, I want to ask the people of Kenya to work hard. We don't have a choice. Once we try to fix this economy and create a good working environment where we don't criminalize enterprise, where ordinary Kenyans are allowed to work, Where businessmen are not harassed by KRA, where goods belonging to the people of Kenya will never again be touched by overzealous public servants, where again poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here. Let every Kenyan be prepared to work hard. Let us give our new president a chance. And I beg you to be patient with him. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working. Finally, as a Christian, I take this opportunity to thank my wife Dorcas, Pastor Dorcas, for being a prayer warrior, for praying for me in difficult times, for standing by me. I want to thank my children, Kevin Gachagua and Dr. Keith, that even when state agencies came for me with the brutal efficiency, you never abandoned me. My family, I will ever cherish you for standing with us. And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Friends abandon us. Business associates betrayed us. But family will always be there for you. The story of William Ruto is one of inspiration. Today, millions of Kenyans are looking forward that if an ordinary child could be president, even them working hard and praying to God, one day there will be some people in this country. It is now my privilege to introduce the people of Kenya a man of great resilience, a true warrior of the Republic of Kenya, a man who is committed to public service, a man who believes that every hustle matters, a man who believes that every Kenyan must be given a chance, a man who has committed his life to the service of the people of Kenya. I want to invite the fifth President of the Republic of Kenya, the one and only William Samoei Ruto.
Thank you very much, my brother Rigathi Gachagua. Let me request all of us to be seated, please. Thank you.